Naongelea kuhusu tarehe 18. Kuna kikao ambacho kilifanywa ndani ya Goma na Mere wa vile. Habari hii ilinihuzunisha sana tena sana, na ndio maana nimetaka niongee ili nigawe huzuni na watazamaji wa Yambaletu TV. Na hili itawasaidia hata wale ambao wanajisikia kusapoti siasa wasizozielewa waweze kujiokoa nazo. Katika kikao hicho kilikuwa kimeandaliwa na Mere wa vile ya Goma. Mere wa vile alikuwa kwenye kikao kile kwa ajili ya kuhamasisha raia namna ya kutunza security yao, kuwa makini kwa ajili ya kutoa taarifa mbalimbali za wageni na hali zozote za mashaka wanazoziona, kuwahi kutoa information ili security izidi kuwa vizuri, lakini pia kuhamasisha wazazi kwa ajili ya vijana wao kujiunga na jeshi ili kuimarisha jiji lao la Goma, lakini pia na kuweka sawa usalama wa maeneo wanayokaa. Naomba nirudie habari hii. Katika mitingi hiyo kuna mama mmoja aliuliza swali ndani kabisa. Alisema kwamba ninyi M23 mnapokuja mmesema lengo na kusudi lenu ni kusaidia raia na kuiweka katika maisha mazuri, tofauti na vile ambavyo serikali ya Tshisekedi inavyoweka raia. Mama akawaambia, sioni utofauti wenu ninyi na serikali ya Kinshasa, ila kwa lugha nyingine ninaweza kusema bora serikali ya Kinshasa kuliko ninyi. Kwa sababu gani? Jambo la kwanza, mama aliwaambia, mnasema serikali ya Kinshasa iko na ubaguzi mwingi, inabagua watu. Ninyi mnakuja hamtaki ubaguzi, mnataka watu wote wawe na haki sawa. Yule mama akawaambia, ukienda kwenye cadre militaire, ukienda kwa basoda benye bako Mugoma wote, basoda wote wenye bako Mugoma ni Watusi kutoka Rwanda, hatuwajui, ni Wanyarwanda wote, hakuna Wakongomani wa zile sura tulizozijua. Mama akawaambia, ukienda mumabiro yote, kuanza mumabiro mpaka hizi kazi ndogo ndogo zote, mpaka za kukusanya hata sijui wanasema ibukulu, maana yake kukusanya hata bule bunyanya musoko bumatax, kazi za chini, utakuta wote ni Wanyarwanda, tena kutoka Rwanda. Hakuna kazi institution za gouvernement au za ONG zinazoopere ambazo utakuta wako Wakongomani wa sura za Kikongomani, wote ni Wanyarwanda tena kutoka Rwanda. Ukienda mubapolisie ni Wanyarwanda wote kutoka Rwanda. Aya, vijana wetu mnawachukua kuwapeleka jeshini, hatuwaonagi tena hapa. Sijui mnakuwa mnawapeleka kwenye mavile gani, na wakimaliza jeshi wanaendaga wapi, hatujuagi. Kitu ambacho wakati wa serikali iko hapa, vijana wetu tulikuwa nao na vijana wetu tulikuwa tunaishi nao vizuri, na jeshi lilikuwepo na tunaishi kwa amani. Yule mama akasema wakati wa serikali iko hapa Goma, école primaire zote zilikuwa zinasoma kwa bure, elimu ilikuwa kwa bure. Mmekuja ninyi, elimu inalipiwa, watu wanalipa, watu wanalipa. Sasa hatuelewi hivi hapa tunapoishi tunaishi ni Rwanda au tunaishi ni Kongo? Hivi tunavyoviona hapa hivi ni Mkongo au tuko Mrwanda? Labda mngetuweka vizuri. Mama anauliza swali mere wa vile ya Goma kwa kikao alichokifanya ambacho kiko open, kiko wazi. Yule mama alipouliza swali hiyo akaongeza mheshimiwa, kabla hujanijibu nina nusu ya swali. Mnasema hapa serikali ya Tshisekedi wao wanakaa huku kuhangaika kufanya mavita ndani ya mavilaji yetu ya mavile, wanaacha watoto wao wote na familia zao ziko Ulaya zinasoma, wengine Canada, na wao wanabaki tu huku kufanya fujo. Okay, Corneille Nangaa ni kiongozi, mke wake yuko wapi hapa Goma na watoto wake hatuwaone. Akina Bertrand Bisimwa hatuone mke wake na watoto wake. Akina Sultani Makenga, viongozi wote wa M23, ninyi viongozi wote wa juu, hatuone watoto wenu, hatuone wake zenu ndani ya jiji la Goma. Je, na ninyi Ndio utofauti huo na kina Tshisekedi mnaosemaga hatuone. Mlichokifanya kizuri kuwazidi ni kitu gani? Mama akauliza maswali ambayo wao wenyewe hawakuwa na majibu. Kwa hiyo ikabaki tu swali kwa raia. Haya maswali ya huyu mama anayewauliza hawa M23. Je, huyu mama kabisa atakuwa salama? Kwa sababu wao wana experience. Kila wanapoulizwa maswali yaliyo mazito ama watu wakasimama kwa ajili ya kuwakosoa, watu hawanaga na usalama. Hiyo ilikuwa jana. Kuamka leo asubuhi mapema sana. Mama ameuliza swali jana le 18, kuamka le 19, leo asubuhi mapema maiti ya yule mama ikaokotwa ndani ya Lac Kivu. Ni habari ya kuhuzunisha sana. Hii ni habari ya kuhuzunisha sana. Maiti ya yule mama ikaokotwa ndani ya maji, ameshauawa. Uliza maswali ya msingi, wameshindwa kuyajibu. Malipo ya yule mama ni kuuawa. Sasa kwa hali kama hii, unaweza ukauliza wale wapumbavu wa Galatia, wajinga, akili ambazo zimeibiwa na shetani. Unakuta mtu anasimama AFC M23 ni mouvement bien, tuwapishi wako na maobjectif za bien. Hivi akili za watu ziko sawa? Hivi mtu anayeongelea AFC, ninatamani sana, si kwamba nimtukane, lakini kuna mtu ninayempenda sana, ni mtu ambaye amepewa karama ya kuongea, Bitakwira amepewa karama ya kuongea. Huyu Asambwa Huseni amepewa karama ya kuongea. Ninatamani hawa watu nitafanya nao mahojiano, si kwamba ni wasaliri, lakini waweze kuexplicit, maanake waweze kuweka sawa baadhi ya vitu ambavyo mimi kwangu ninaona kama havijafanana na wao, ili waweze kuweka sawa. Nataka niwaone pia hata uchaguzi unaokuja wanafanya kampeni nzuri na tuwapeleke bungeni, lakini waje kwanza wajioshe, kwa maana wanatetea uchafu kuwa kwamba ni uzuri, kumbe sio uzuri. Kifo cha huyu mama kimeniumiza sana mimi binafsi, na niwaombe watu wote, M23 sio ya kusapoti, malengo yao na kile wanachokiongea viko tofauti sana. Yapo tuko Goma. Partagez mission, abonnez-vous massivement. Nikiwa nimesalia huku Nord Kivu, Rwanda ilitangaza kwamba tarehe 23 mwezi wa tatu, hii nikiwa na maana ya le 23 Mars mwaka huu, manake kama siku mbili tatu tu hapa nne, walikuwa Rwanda ilitangaza kwamba itazindua uwanja wa ndege. Kuna vitu vinanishangaza kabisa. Yaani mimi kwamba watazindua uwanja wa ndege Kamembe. Tukisema Kamembe sasa hapa tuko kwenye mplene ya Ruzizi huko karibu na huko, sio plaine de Ruzizi, sorry. Kamembe Nord Kivu huko ni karibu kabisa, ni ndani ya Kongo, karibu kabisa na mpaka wa Rwanda. Sasa sababu kubwa ya Rwanda kufanya hivyo, kwanza ilienda ikapalilia au watu wengi hawajui, ilienda ikajenga, haikujenga materiel durable kwamba nyumba za maana za kutisha, hapana. Ilijenga kabisa uwanja, ikajenga na ikaweka na gudro kila kitu, lakini ofisi za uwanja huo kwa maana ya kwamba ziko Rwanda pale tu ni uwanjani, ikiwa na maana kwamba ule uwanja haukuwa wa Kongo, ila ni uwanja wa Rwanda ambao umejengewa ndani ya ardhi ya Kongo. Manake kama ndege zingekuwa zinafika, ndege ikifika ndani ya pale Kamembe, abiria wote wangekuwa wanachukuliwa sasa na mabasi kutoka Kamembe wanapelekwa mpaka ofisi ndogo ambayo wamejenga sasa upande wa pili wa Rwanda. Kufika pale, ile Rwanda ama ile agence ya ndege ndio ingejisharge na kuwa inawasambaza hao maabiria sasa katika destination zao. Wakati wanafanya ticketing watakuwa wako taxe na bei zote. Sasa na walikuwa deja wamesha fixe bei kutoka Rwanda Kigali, zile ndege za kutoka Rwanda Kigali kufika mpaka Kamembe ni 99 dollars américain, ndiyo nauli ya hiyo ndege.
Sababu ya Rwanda kuja kuweka ndege ndani ya ardhi ya Kongo ni kwamba baada ya Kongo kukataa Rwanda isitumie anga espace aerienne yake, kwa hiyo Rwanda alijikuta ameingia kwenye hasara kubwa sana kwa upande wa usafiri wa anga, na akabidi awe anazunguka sana ili kupeleka mandege yake Afrika ya Este, lakini pia mpaka Ulaya. Hiyo ikafanya apoteze clientele wengi, kwa maana tiketi zilipanda juu 30% plus. Manake mtu kama ametoka Canada, anatoka Marekani, anaenda Kigali, tike ilipanda 30% zaidi ya ile ambayo ilikuwa imelipiwa, ikapunguza wateja wengi mpaka Air Rwanda ama Rwanda Airways, manake kampuni ya ndege ya Rwanda ikapata hasara kubwa kwa sababu tu ya kikwazo cha Kongo. Kwa hiyo akaona ili kulinda soko lake akafanya strategy tupate espace mu Kongo. Kwa hiyo tukitengeneza hii uwanja wa ndege ndani ya Kongo huko ambako M23 imekamata, tutarikava, manake tutakuwa tumepunguza hii gharama tulio nayo. Unaona? Sasa baada ya kufanya hivyo, Kongo ikashtaki Rwanda haraka kwamba huyu bwana ameviole tena kuja kujenga na kupanga kutumia espace aerienne bila idhini ya Kongo. Uwanja aliyoujenga uko ndani ya territoire nationale ya Kongo. Kwa hiyo tunasema kwamba matumizi ya hizi ndege haziko salama ndani ya eneo hili, na kwa sababu watu wote wanajua kuko conflict Rwanda na Kongo wako muvita, na wao wakaona kweli hizo ndege zinaweza zikaangushwa hata kwa mabomu, hizo ndege zinaweza kaingizwa hata hasara yoyote, watu watakufa, kuliko kuja kuanza kuamulia watu wameshakufa, ndege fulani ilipigwa ikafanya hivi ikafanya hivi, ni hasara kubwa. Kwa hiyo mpango wa Rwanda kuzindua hiyo uwanja wa ndege wa Kamembe le 23, maana yake ukawa umeahirishwa, uzinduzi hautafanyika tena, ila uwanja umekwisha kujengwa na umekwisha kukamilika, lakini imejiavorte hiyo, uzinduzi hautafanyika tena. Hayo ni mambo yanayoendelea, nakwambia mambo ni mengi. Ndio maana wakati mwingine tunashauri wanasiasa walioko Kinshasa kwamba siasa hailali, na Wanyarwanda wako rapide sana katika kuexecute vitu vyao ili kuendeleza siasa zao, na tungeomba sana wapolitisien wa Est, wapolitisien wa Est, Justin ate ambate, Ndugu yangu Justin ate ambate, wewe ni politicien ambaye umekuja ama, lakini pia wako wapolitisien wengi chipukizi ambao nao pia wako nyuma ya vyama kama hivi vya Est ambavyo havijaonekana kuwa na uchafu mwingi sana. Kulikuwa wakati wa kuweka pression kubwa sana kama politicien ba Est, Nord Kivu, Sud Kivu, kuweka pression ndani ya politique nationale kwa maana ya gouvernement regnant ama parti regnante, muweke pression juu ya kufanya gouvernement ione sana ile vitesse inayotumika kwa nchi ya Rwanda kwa ajili ya kuexecute mambo yake ndani ya Est ya Congo. Hii ingekuwa labda kazi ya bapoliticien, si tu ba militant baseme bazalendo baseme. Hapana, hakuna bapoliticien ambako direct na ile souci ya ile eneo ambao wanaripoti hapa kila saa kila dakika kwa Kinshasa. Ningewaombeni sana wapoliticien wa Est. Sikiliza, siku ya jana, siku ya juzi kuamkia jana, kulikuwa pia mapigano. Kuna jambo nataka nikwambie hapa. Kulikuwa mapigano pia katika maeneo ya milima kidogo ya juu ya Sange, milima kidogo ya juu ya Runingu. Mapigano yalianza kwa maana ya kwamba M23 walienda kushambulia position za wazalendo na FARDC. Nilisema juzi kutwa kwamba lendi kuna baadhi ya vijiji ambavyo FARDC huko juu milimani ilikataza wazalendo wasipigane, wakamwambia turudi, turudi. Mimi nilisema hivyo, watu walinikataa wakasema, ah, bwana unaanza kudemoralize watu hivyo na mimi sifanye habari za kukajole kukarese, ninawaambia watu habari ili tufanye maprecaution, tuchukue madecision.
Hiyo ilitokea. Ilivyotokea, wazalendo walijiretirer kidogo. Baada ya wazalendo kugundua kwamba hivi vijiji bwana vimeachwa bila sababu, wazalendo walidétourner FARDC, hao kwa waibu. Walivyo détourner FARDC, wakati wanarudi kwenye vijiji vile ambavyo walikuwa wameshamba na FARDC turekile. Kwa hiyo wakakutana déjà na M23 wameshaingia ndani ya vijiji vile. Ndivyo vita vilipoanza. Kwa hiyo vita vikashindwa watu waeleze ni wanane waliattaquer wenzao, kwa sababu raia ilijua wazalendo ndio wapo kwenye vijiji vile, jeshi la serikali. Lakini pia wakati wamerudi M23 kaja kuingia, wakati wazalendo wanaingia M23 wakaona kama wao vile ndio amekuja kushambuliwa, kwa maana walipoingia wakupigana, walipoingia kwenye vijiji wakupigana. Kwa hiyo ikaweka confusion ndani ya raia kutokujua wanani walichokoza wenzao, wanani wamevunja sesere. Je, ni wazalendo waliokwenda kukuta position yao zimekaliwa au ni M23 waliokuja kukutwa kwenye position za wenzao? Vita vilivyopiganwa pale, M23 ikazidiwa nguvu kwenye vijiji vya juu ya Runingu. M23 ilivyozidiwa nguvu, waliona hapa tunaanza kupoteza, walipiga simu Rwanda, bwana, ona tumeshapanda juu, lakini wazalendo wamekuja tena hapa, vita ni vikali. Kupitia mpaka wa Kamanyola, Rwanda iliingiza vikosi kwa haraka sana. Manake vikosi havikutokea Bukavu, vikosi havikutokea Sange, vikosi vilitoka Rwanda vikaingia ndani ya Republique Democratique du Congo, Kamanyola, wakapanda juu. Vita ndivyo vikawa vizito sana. Kwa hiyo pale baada ya vita kuwa, hii ni habari ya juzi. Baada ya vita kuwa vizito sana, watu walioko maeneo ya Sange, watu walioko maeneo ya Runingu wakawa mpanike kubwa, wakaanza kukimbia wao wakijua hivi sio vita vya kidogo, manake vinakuja huku. Lakini bahati nzuri wazalendo waliresist sana, na pamoja na vikosi vilivyotoka Rwanda kuja kutoka Rwanda, wazalendo walisimama, lakini pia hawakuweza kurudishwa nyuma tena mpaka vita vikaisha, wazalendo wakiwa maeneo yale yale kwenye vijiji, kwa maana walifanya kurudisha kidogo wa RDF, ndio maana walipiga simu, vikosi vikaja na vita vikawa vimepoa, vimetulia. Sasa watu wakataka kujua, kwa maana media zingine zikaanza kutangaza Sange imekamatwa, Runingu imekamatwa. Watu hawajui sasa nani yuko Sange, nani yuko Runingu. Ukweli ni kwamba Sange haijawahi kuingia mikononi mwa wazalendo toka pale M23 ilipokuja ikafika mpaka Uvira. Ilipofika Uvira pamoja na kurudi kwao nyuma mpaka Sange hawakutoka, wako Sange. Lakini maeneo ya Runingu ni maeneo ambayo M23 walipushiwa, wakapushiwa, wakapushiwa. Runingu wako wazalendo, ila Sange ambako ni mbele kule na Runingu wako M23. Na mpaka leo tarehe hizi 19, ripoti nilionayo muda huu kabla sijapanda kwenye habari mbichi, ninaambiwa position ziko vile Sange wa M23, lakini pia Runingu wako wazalendo. Ripoti inasema kwamba inaripotiwa na kuonekana ya kwamba kama wazalendo walipata silaha za kutosha, lakini pia inaonekana maiti ziko nyingi kwa upande wa M23, kama walishenyentwa vya maana, kwa hiyo wakashenyenteka kwelikweli, na ndio maana walishindwa kuavancer baada ya kuona wimbo umeimbwa, tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane. Kiki. Nakwambia Wagalatia hawana bahati, na kama wanayo bahati basi niseme bahati yao ni ndogo sana, bahati yao ni ndogo sana. Na ninashauri sana jeshi la Kongo kwamba katika vita kama M23 Inaonekana kidogo kuweza hivi vita hawakupigana tu kwa sababu ya kutafuta maespace, ila huwa wanalenga maespace au mamilieu ambayo yako strategique. Unaona kama Kamanyola, Plaine de Ruzizi kule Kamanyola ni eneo ambalo wao wanalikamata liko direct na Kongo, ni mpaka na kuna kivuko, ili wao wanapata ramforo za moja kwa moja za Rwanda kuingia ndani ya Kongo kwa urahisi. Ukienda kwenye mipaka ya huku Goma, maana yake ni kama Rwanda imekamatana na Kongo, imekuwa sasa kama ni nchi moja kwa maeneo ya Nord Kivu kule, hata maeneo mengine ya Sud Kivu. Sasa kama serikali haitafanya jitihada ama wazalendo za kuziba kwanza hii milango ambayo M23 na RDF hawa Wagalatia wanaingia na kutoka na kuifanya Kongo ya Nord na Sud, haya maeneo yanayokamata kuwa kama ni nchi moja na Rwanda, vita hivi vitaonekana kuwa vigumu wakati si vigumu. Kwa hiyo mngepigana musibe haya maingilio yao ili kuzuia hii mitoko na miingio wanayoifanya ndani ya nchi. Walioko ndani watakosa ramforo, walioko ndani hawatakuwa na pakwenda, na mambo yatakuwa mazito zaidi. Tufanye hivyo, ndivyo vita. Mipango iliyo yakinifu ndio inawafanya watu kushinda vita. Ninapanda juu kidogo nikwambia habari za Mienge. Siku ya jana tarehe 18, mimi ninakwambia ukienda teritwari ya Fizi, manake ni kama vile watu walipigana vita wakapigana vita wakasubiria sasa tuone resulta ya hivi vita ambavyo tumepigana ndani ya hizi siku tatu. Kama vile mtu umemeza dawa, daktari akakwambia ukimaliza hiyo dozi alafu utulie uone ugonjwa utatembeaje. Ndivyo ambavyo huko Mienge, vita vya Mienge vilivyokuwa. Tarehe 18 walikuja vijana takriban 20 ambao hao walikuja kwa miguu yao wao wenyewe mpaka FARDC na kusema kwamba sisi tumekuja, hatuone sababu ya kupigana. Wakaanza kurévéler, maana yake kufunua wazi maisha waliokuwa anapitia kule M23. Kila askari anayetoka ndani ya M23 akieleza taarifa za M23, mtu mwenye akili timamu hawezi kuambia watu wachunge na M23. Kila ambacho rafiki yangu Willy Ngoma alikuwa anaongea kila siku kwamba M23 ni armée professionnelle, akiita wazalendo ni watu wa buchafu, yalikuwa maneno yake. Angalia askari wote wanaotoka M23 kuja kupelekwa FARDC walivyo wachafu, angalia walivyo na huruma, hakuna hata mmoja aliye na afya, wote wamekonda, hawajui kula, hawajui kuoga, hawajui kubadilisha nguo, hawana bajeti. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa vijana ambao wamejirendre kurudi kwa nyumbani, FARDC ama wazalendo. Na hii sasa ndiyo défaite nyingine ambayo M23 imegundua wanayo. Wanajiona hawana tena jeshi ambalo linasimama upande wao, tofauti na wanajeshi kutoka Rwanda. Lakini hao wengine wakongomani wote, hata kama watagraduate mafunzo yao Rumangabo, wapi Chanzo, wakamaliza 3,000 5,000, wanaona wanapokwenda tu kwenye shamba la vita wanatoroka tu, ils se rendent, ils se rendent, ils se rendent, wanajipeleka tu FARDC, wanajipeleka tu FARDC. Kwa hiyo hata wao wenyewe wanaona hawana askari tena, na ndio maana walitoka kwenye mpango wa kupigana vita wakaenda kwenye mpango wa referendum, kwa maana wameona kwenye vita hawawezi kusogea popote. Hivi vita unavyosikia wamepigana kule ni distraction, niliwaambia tena, wana distraire watu, tunapigana vita, tunapigana vita, lakini ni distraction. Wameona njia pekee wanaiweza kuwasaidia ni referendum ya kutafuta maoni ya watu, waseme tunataka kujikata Nord Kivu na Sud Kivu iwe nchi yetu. Wakifanikiwa hilo, ndo basi walilie hapo. Na hiyo referendum, kama wazalendo wataongeza moto, watawawashia moto, Haitafanyika, vitaishia hapo hapo. Na ni wakati wa kuwasha moto, hawana nguvu, hawana nguvu. Nguvu yao ambao walikuwa nayo ni nguvu ya ndugu zetu wa Minembwe. Mnisamee hata kama mtake niwaite jina hili, lakini yes, ngoja niite kwa leo tu ili watu muweze kuelewa. Ndugu zetu wa Minembwe ambao wanajiita Wanyamulenge, taarifa ambazo wao wenyewe hawakutaka zifichwe, walisema hadharani. Kwanza, kabla ya hawa wa jana, siku 6 zilizopita, kuna umoja wa Watusi wa Est ya Congo walifanya conference de presse Kinshasa, wakawa wanaeleza namna ambavyo Rwanda inavyoutilize jina lao kwa ajili ya kuexploiter ama kurealize mission yake ndani ya Congo. Na wao wakosema hivyo vya Rwanda hatuko mwavyo, na Rwanda anatumia tu jina letu kwa ajili ya kufanya hivyo. Wale wa Kinshasa wakamnawa hadharani mikono, wakamnawa hadharani mikono yao. Lakini pia hata umoja wa Watusi wa Est ambao pia wanaishi Bruxelles huko Belgique, na wenyewe walifanya pia conference de presse ya huko kwao, na wenyewe pia wakaonyesha opinion internationale ke kile anachokifanya Rwanda na kutumia jina lao Wanyamulenge, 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 wao hawana probleme kama Wanyamulenge na gouvernement ya Congo. Hawana probleme na gouvernement ya Congo, wala hawachukii gouvernement ya Congo, wala gouvernement ya Congo haiwachukii, isipokuwa wale wachache wanaonekana wanaambatana na M23, hao ni hao, lakini sio jamii yote ya Wanyamulenge. Lakini sasa siku ya jana le 18, siku ya jana le 18 ndipo ambapo Mheshimiwa Rais wa Burundi Ndayishimiye alipokea na yeye delegation ya vijana wa jamii za Watusi wa Est. Hawa walitoka ndani ya Kongo, kutoka ndani ya mavile tofauti tofauti, manake waliorganize kama wasomi. Kuna wengine walitoka hata diaspora, na hawa wakamuona, wakaomba kabisa audience Rais Ndayishimiye wa Burundi, na akawakubalia, akawapokea na akaongea nao ofisini. Ningetamani hapa kabla sija, maana wakati mwingine ninapokuwa ninaeleza ya mambo watu wengine wanasemaga mzee habari mbichi, vitu vyako hatujui vinatokaga wapi. Ngoja kidogo tusikilize kidogo. Baada ya mazungumzo nitaweka sauti zao mbili. Nitaweka moja iliyoongelewa angalau kwa Kiswahili na niweke nyingine angalau iliyoongelewa kwa Kifaransa. Nadhani hizi mbili zinaweza kutusaidia. Niweke ya Kiswahili alafu pia niweke ya Kifaransa. Usikie maana yake baada ya mazungumzo na rais wa Burundi alipokuja kujitokeza sasa kwenye media ili kuongea, akaeleza wazi waliongelea nini. Sasa mimi najiuliza, anapoona haya mkuu wa Galatia hali yake inakuwaje? Anapoona haya mkuu wa Galatia hali yake inakuwaje? Na hii ndio ilikuwa kuvertire yao kubwa. Sasa wenyewe wameamua
Manipulé par le Rwanda.
wayaweke tu wazi. Tumsikilize kwanza hii speech, tumsikilize kwanza kwa speech ya Kifaransa, lakini pia nitaweka na Kiswahili kwa maana yuko mmoja aliongea kwa Kifaransa. Wameshamaliza mazungumzo na Rais Ndayishimiye, sasa kuja kuongea na press kwamba audience yao ilikuwa inahusu nini na waliongea nini. Sikiliza hapa, wanaeleza kwa kifupi namna ambavyo Rwanda inavyo manipule na kutumia jina lao. Tumsikilize.
Notre organisation Banyamulenge Global Advocacy a été reçue aujourd'hui par le président de la République, le président de l'Union africaine, son Excellence Monsieur Évariste Ndayishimiye, Nous sommes venus premièrement pour les civilités et pour remercier le président burundais de la plaidoirie qu'il continue à faire pour la paix dans la région. Et nous sommes venus le remercier pour l'engagement du Burundi dans les conflits dans la région et plus particulièrement à l'est de la RDC. Nous sommes venus lui dire merci pour toutes les manœuvres diplomatiques qui sont engagées dans la région, qui sont initiées par le président du Burundi en collaboration avec notre gouvernement pour protéger les populations vulnérables longtemps instrumentalisées par les intérêts extérieurs. En bref, c'est ce qui nous a amenés ici à Bujumbura. Nous sommes de la communauté Banyamulenge et si nous sommes venus ici, c'est pour déconstruire le narratif du Rwanda qui réside à imputer au gouvernement burundais un quelconque génocide dans les hauts plateaux. Les Banyamulenge, c'est une communauté congolaise qui vit paisiblement avec d'autres communautés. Aujourd'hui, nous sommes victimes de l'instrumentalisation du Rwanda et aujourd'hui, ils essaient de... J'ai suivi qu'il y a un génocide qui se prépare à Minembwe. Je vais essayer de vous expliquer un peu de mots qu'à part Minembwe, il y a d'autres villages qui sont contrôlés par l'armée burundaise et l'armée congolaise, où résident les Banyamulenge. Alors ma question serait de poser, pourquoi on organiserait un génocide sur Minembwe alors qu'on a d'autres villages que les Burundais et les FARDC contrôlent? Et à part cela, ici au Burundi, nous avons combien de Banyamulenge? Il y en a nombreux qui sont dans les camps des réfugiés, qui sont ici en ville à Bujumbura. Pourquoi aller massacrer les Banyamulenge de Minembwe comme s'ils seraient différents des Banyamulenge qui sont à Bujumbura, comme s'ils seraient différents des Banyamulenge qui sont dans les hauts plateaux, à Rurambo, à Chakira, dans toutes ces régions-là, il y a des Banyamulenge et il y a les Burundais là-bas. Donc, ce que nous voulons seulement vous dire ceci, c'est qu'aujourd'hui, nos deux gouvernements, le gouvernement du Burundi, par le biais du chef de l'État du Burundi et notre président de la République, ils ont déjà compris la manœuvre. C'est pour cela qu'aujourd'hui, nous sommes venus les féliciter, parce qu'ils ont compris que ce narratif du Rwanda est basé sur le mensonge et la manipulation. Par les témoignages de nos membres de famille qui sont dans les hauts plateaux, aujourd'hui, il est avéré qu'il n'y a aucun incident qui a été causé par l'armée burundaise depuis qu'elle est présente sur le sol congolais. À chaque fois que nous sommes dans les débats, on leur pose la question, montre-nous un seul incident que les Burundais ont causé. C'est-à-dire que ça, ce sont des fabrications politiciennes qui ont pour objectif de miner et de diaboliser. Mais nous sommes venus ici parce que nous représentons notre population. Nous sommes une grande plateforme qui regroupe les Banyamulenge de la diaspora. Et moi, je viens du Congo, je vis à Lubumbashi. Nous avons beaucoup de Banyamulenge là-bas. Juste pour dire que les témoignages que nous avons de nos parents qui sont dans les hauts plateaux, aujourd'hui, les gens qui sont à Minembwe, ils demandent que les Burundais reviennent. Parce que la paix, nous l'avons connue quand à Minembwe, il y avait l'armée burundaise. Mais quand Minembwe est tombé entre les mains des M23, c'est là que nous avons commencé à enregistrer des assassinats, des viols contre les femmes et des familles qui sont divisées et qui fuient, qui vivent aujourd'hui à la belle étoile. Donc, pour être bref sur la question, notre communauté est entièrement, je dirais, remercie tous les efforts que le Burundi organise, quand bien même aujourd'hui, quelques-uns parmi nous sont toujours manipulés par le Rwanda.
Umesikia kijana huyu ambaye ameongea hapo, jina lake anaitwa Ganza Daniel Cedric. Ya maneno matatu tu aliyoyaongea makubwa sana. Wao wanapenda basoda ba Burundi baende Minembwe. Wakati wanakana wasoda wa Burundi Minembwe, walikuwa waripotiwe mauaji ajabu ajabu, ubakaji wa mama, lakini M23 ilipoingia tu ndio hivyo vitendo vinaripotiwa sana. Kwa hiyo wanatamani sana jeshi la Burundi liende likae Minembwe. Alafu ukimsikia Mgalatia Nanga, yeye ndo anasema sasa jeshi la Burundi ndio linawaua, wakati hao wenyewe wahusika wanasema jeshi la Burundi ndio linaowalinda na usalama.
Unaona Wagalatia wanavyochonganisha watu, alafu anakwambia huu uongo unaopendekezwa na Rwanda na Kagame na Wagalatia, eti serikali ya Kongo inataka kuassassiner Minembwe, inataka kufanya genocide Minembwe. Ah, wapi? Mienge, Ipupu, manake kuko vijiji vingi ambavyo vinazunguka Minembwe. FARDC yuko humo, wazalendo wako humo, jeshi la Burundi liko humo, halijawaua hao. Je, ndo wanasubiri wakamate kwanza Minembwe ndio waue? Ni uongo. Wamesema hawa watu wa Minembwe, vijana hawa wako Lubumbashi, wengine Goma, wengine Kisangani, nchi mbalimbali, mbona hawauawi? Hao watu wa Minembwe hao wako Burundi wengi, mumakambi na mumavili wamepanga. Mbona jeshi la Burundi halijawaua hao walioko Burundi? Ndio itaacha tu ende kuwa walioko huko ujue. Ni fondation za mujomba yako Kagame. Sasa kama raia yote ingesimama isikubali kuwa manipulé na kaafande fulani, mimi ni afande fulani, wangesimama waseme, bwana, sisi kwanza leo tunakataa hawa M23, mtoke kwetu, mtutoke eko, na opinion internationale ijue M23 inakataliwa popote walipo, waone aibu, waone aibu. Hilo ndilo lililotakiwa lifanyike na litendeke, hilo M23 ione aibu. Na ngoja umsikilize, labda unaweza ukafikiri kwamba usikie Kiswahili, labda mzee wa habari mbichi ametengeneza hayo mengine kwa lugha yake. Ngoja,
Ya uongo
kuna mmoja ambaye aliongea hapa kwa Kiswahili, huyu anaitwa Rutikanga Mereweneza. Rutikanga Mereweneza ameongea kwa Kiswahili, waweza kumsikia japo hata kwa maneno machache, speech yake kuwa ndefu sana.
na tunayatupilia mbali sana, kwa sababu sisi tunajua kile Burundi ilifanya, kile serikali ya Burundi inafanya kule kwetu. Wanalinda watoto wa mama, wazazi wote wako kwa amani. Wale ambao wanasema hivyo ni wale ambao wanatumiwa na adui mwenye alileta hizo ishu na hizo vita zote pale kwetu, na huyo hatutakoma kumuongea na kusema kwa sababu ni serikali ya Rwanda ambayo inafanya hayo, na hiyo ndiyo imeandaa hayo maafa yote. Lakini tunashukuru sana serikali ya Burundi, tunashukuru jeshi la Burundi na tunashukuru Warundi wote kwa ujumla, kwa sababu wao wamesaidia nchi yetu ya Kongo na wamesaidia kabila letu la Wanyamulenge sana. Kwa hivyo wale mnaosikia wakisema hivyo ni wale ambao wanatumiwa na adui ambayo ni serikali ya Rwanda.
Wamekiri hadharani, wamekiri hadharani. Na mimi sasa ni washauri sana ndugu zangu wa Minembwe, ndugu zangu wa Mienge, ndugu zangu wa Ipupu, ndugu zangu wa wapi, ni washauri. Muko na website nyingi ambazo zinaelezea juu ya vita vya Kongo. Nitakupa mfano Umurenge.com. Umurenge.com ni website ambayo iliwekwa taarifa nyingi sana za uongo dhidi ya serikali ya Kongo, dhidi ya Wakongomani. Umurenge.com imeandika taarifa nyingi ambazo zimekuwa kisiasa za kuonyesha kwamba ninyi mko minimize, hamthaminiwi. Kwa hiyo mpaka wazungu na nchi zingine ambazo hazijui siasa kwa ukaribu zikaanza kuelewa kwamba kumbe Kagame ana sababu ya kuwatetea. Sasa hivi ninavyoviongea hadharani, na mimi kama mtumishi wa Mungu, huyu ambaye ameongea huyu, yeye ndo representa wa vijana. Sasa nendeni kwenye website zenu, andikeni sasa wema, ili haya mnayoyaongea mdomoni yasiwe ya mdomoni, halafu tunapoenda kwenye mawebsite yenu tukute kuna maneno tofauti na haya yanayotoka kwenye midomo yenu. Wazungu watasoma mwa website waende kuona sasa ukweli wenu. Na mimi nawapa siku 3, nitaanza kupitia tena website zote nione kuna taarifa mpya mlizoziposti za kuonyesha ukweli unaotoka kwenye vinywa vyenu.
Sasa na kama jambo hili litakuwa limetimia vizuri, hapa sasa ndipo ambapo utaona mabadiliko ya vita ghafla, na hii ndiyo ile waliosema Waswahili, match ni retour, retour njo match. Sasa niombe Watusi wote sasa wa milima ya juu, shukeni. Kama mnao vijana wamekamata risasi, bunduki kwa ajili ya kuungana na Wagalatia, waambieni wekeni silaha chini, tuungane na jeshi la Burundi, si mnasema mnalipenda? Tuungane na jeshi la Kongo, si mnasema mnalipenda? Yes. Hivyo ndivyo ilivyo. Vijana walioko jeshini wadogo zenu, ni baba zenu wadogo, ni ndugu zenu. Sasa ongeeni na wao kwamba tusipigane tena na FARDC na wazalendo. Basi tutaamini maneno yenu, na ni kweli tutaona mlichokiongea kina siasa ndani yake. Hebu ona kitu kilichotokea siku ya jana kule Goma. Siku ya jana Goma kulitokea upumbavu mwingi sana. Baada ya Makanika kufa, tunajua sote kwamba Sematama ndiye aliyeteuliwa kuangalia vikosi vya Twirwaneho kule Haut Plateau na Moyen Plateau, territoire ya Fizi na Uvira. Sematama walipopiga ile drone ikawaua wale viongozi wa Twirwaneho, Sematama aliponea chupuchupu akapelekwa Kenya, Uganda, Rwanda kutibiwa akapona na akarudi na cheo cha kusimamia sasa nini Twirwaneho. Sematama M23 kwa kumkajole ilimwambia leta familia yako ikae Goma ili ipate security ya mkubwa. Unaona sasa ujinga na upumbavu wao. Akina Wagalatia wote familia zao wanazificha mbali. Sematama familia yake ikawa wapi? Goma. Wakati Sematama wakamwacha sasa, yao wanapigana misitu ya Uvira, misitu ya Fizi, watoto wa nini wako Goma. Lakini siku ya jana tarehe 18, mlinzi wa Sematama, mlinzi wa familia ya Sematama, manake askari kanzu, huyu ni askari ambaye havai nguo za kijeshi, lakini anakuwa na bastola, anakuwa na vyombo na spray za moto, spray za pilipili, manake anakuwa na vifaa vyote, anakuwa na radio calls, anakuwa na system yote ya ulinzi. Mlinzi wa familia ya Sematama ambaye yeye analinda lakini kwa kuvaa nguo ya kiraia, alikutwa amekufa. Alikutwa amekufa. Ila bahati nzuri Sematama aliwaomba, naomba familia yangu ilindwe na kijana wa nyumbani kwetu, askari wa nyumbani kwetu, kwa maana ni kijana wa kutoka huko Minembwe kwao Sematama. Waliotoa taarifa ya kijana amekutwa amekufa ni wao RDF walioko Goma. Ripoti wanayoitoa kwa Sematama au kwa watu wa Minembwe ni kwamba huyu kijana amejinyonga. Waliposema kijana amejinyonga, watu wa Minembwe wanawaambia sasa watu wa Goma hivi, akina RDF, mutupatie basi maiti ya mtoto tumzike kijana wetu, maiti haionekani. Basi tumpeleke hospitali tufanye uchunguzi. Hakuna ushirikiano. Na mwisho wa siku, na simu anazopiga watu wa Minembwe kuwapigia watu wa Goma juu ya maiti ya kijana wao aliyeripotiwa eti alikufa yeye peke amejinyonga, zikawa zipokelewi. Hivi ni tension nyingine ambayo ni kubwa baina ya watu wa Minembwe na watu wa Rwanda huko RDF. Mambo hayaendi, zaikuwa imeshapanzana hapa. Sasa unajiuliza kama wanamuua mlinzi aliye na bunduki, aliye na kila kitu cha ulinzi, je, mke wa Sematama yuko salama? Je, watoto wa Sematama wako salama? Hapana. Kwa nini wamuue mlinzi? Manake wanamuua mlinzi ili wapate kile ambacho mlinzi anakilinda, ndio kwa kifupi. Kwa hiyo hata Sematama mwenyewe hayuko ndani ya security anapokuwa na M23. Sematama mwenyewe hayuko ndani ya security. Kwa hiyo wenzetu wa Minembwe Bibokoboko hawapo na furaha, hata wakila chakula hakishuki, na hata kikishuka Kinafika tumboni, lakini akishibishi, ila kinakaa tu. Ndo mambo hayo. Kila ambacho Wagalatia wametendea wenzao ni kibaya sana, ila nikumbushe serikali ya Kongo, huu sio wakati wa kupuuzia, sio wakati wa kusinzia. Huu ni wakati wa kupigana vita kwa kasi kubwa sana, kwa sababu Rwanda hailali, Rwanda hailali. Nikutakia wakati mwema ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Mbaletu TV. Ni kuomba ujiabone s'il vous plaît na partager mission, jiabone, partager mission. Nitakuja tena baadaye kidogo katika kipindi cha Nyepesi ili niweze kukupa habari za kina sana kuhusiana na utafiti au ripoti ya kwanza iliyotolewa na uchunguzi wa Ufaransa juu ya kifo cha yule mama yule wa UNICEF. Nikupe za ndani. Ripoti ya kwanza nimeipata, hawajaitangaza officiellement, lakini ninayo tayari ripoti ya kwanza. Ameuawa wapi na nini, nitakupa. Tukutane kwenye kipindi cha Nyepesi nikupe hiyo. Basi uwe na wakati mwema. Ulikuwa nami mzee.